Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika mfululizo wa matukio ya wiki. Kwa wiki hii ya leo, tutakuletea matukio ya wiki ya tarehe 20 hadi tarehe 25 ya mwezi Novemba 2023. Karibu Mlima Zabibu, karibu mkazi wa makao makuu ya jiji Dodoma. Kabla ya kuanza matukio haya ya wiki, huu hapa ni muhtasari wake. Wakazi wa halmashauri ya jiji la Dodoma, hasa kata ya Nzuguni na kata zinazoizunguka kata hiyo, kunufaika na mradi wa maji utakaokuwa ukizalisha lita milioni 76 kwa siku, ikiwa mradi una gharama ya shilingi bilioni 4.39. Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Daktari Best Magoma alitoa ufafanuzi kuhusu ugonjwa wa surua na kusisitiza wazazi kuwapeleka watoto kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata chanjo ya ugonjwa wa surua. Kliniki ya ardhi imekuwa ni mkombozi kwa wakazi wengi wa jiji la Dodoma kutokana na huduma ambazo zinatolewa kwa kata 4 kwa siku. Na kunako habari za michezo na burudani, timu ya Dodoma Jiji FC inashikilia nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League ikiwa na point 15 katika michezo 9 na imecheza michezo 9, imeshinda michezo 4, imetoa sare michezo 3 na imepoteza michezo 2. Mtazamaji wa Dodoma City TV, endelea kufuatilia matukio haya ya wiki. Nitakaye kusogezea matukio haya ni mimi Queen Peter. Karibu. Wakazi wa halmashauri ya jiji la Dodoma, hasa kata ya Nzuguni na kata zinazoizunguka kata hiyo, kunufaika na mradi wa maji utakaokuwa ukizalisha lita milioni 76 kwa siku, ikiwa mradi una gharama ya shilingi bilioni 4.39. Akieleza faida za mradi huo katika ziara ya kamati ya siasa wilaya Dodoma, meneja usambazaji maji DUWASA Engineer Emmanuel Mwakalobe alisema kwa sasa mradi umefikia asilimia 96 na vitachimbwa visima 5 kwa ajili ya kukamilisha uwepo wa maji muda wote na wananchi wataipata huduma hiyo.
Kwa hiyo lengo la mradi huu ni kuongeza kiasi cha maji. Sasa hivi tunaweza kuzalisha lita milioni 68 na laki sita, lakini baada ya kupata maji hapa lita milioni 7 na laki sita tunaenda kuongeza uzalishaji mpaka lita milioni 60 na milioni 76 kwa siku. Na hatua za utekelezaji mpaka sasa tuko asilimia 96. It's almost tumekamilisha, kwa sababu lengo la mradi ilikuwa baada ya kuyapata maji tuyaingize haya maji kwenye mtandao ambao tayari upo katika eneo la Nzuguni. Kitu hicho kimeshakamilika, na hii ni kama wiki ya pili sasa tunaruhusu maji yaende, kwa kuwa mifumo mingi imekuwa ni chakavu, ni ya zamani, mabomba yanapasuka sehemu nyingi sana. Kwa hiyo tunasema 96 kwa sababu haya kazi ndogo zilizobaki ni kurepair hayo maeneo madogo na kubadilisha baadhi ya mabomba katika maeneo hayo. Kwa hiyo mradi huu ulikuwa na wakandarasi 7 ambapo TANESCO alitufacilitate umeme, lakini TANELEC Arusha alileta transformer, Master Drilling alichimba visima 4 na kuviendeleza, lakini mkandarasi Helpdesk ndo alijenga haya matenki. Kuna tenki hili la lita 500,000 na kuna tenki lingine juu liko karibia kilomita 1 na point la lita milioni 3 capacity. Kwa hiyo hili tenki kazi yake ni kukusanya maji kutoka visimani. Humo ndani kuna pampu kubwa inasukuma maji kupeleka katika tenki kubwa la lita milioni 3. Gharama za mradi ni shilingi bilioni 4.39, lakini so far tumeshapata bilioni 2.6 ambazo zote zilishalipwa kwa wazabuni, na mradi tunasema umekamilika, ingawa kwa maelekezo ya waziri siku alikuja hapa mwezi wa pili ilikuwa tufanye ndani ya miezi 6, kwa hiyo ungeisha mwezi wa 8, lakini kutokana na uchelewaji wa kupata malipo ya awali ulianza mwezi wa 4, na so far tumeshakamilisha kwa asilimia hizo 96 mpaka 98. Kwamba katika sehemu ya pili tunaenda kuchimba visima vingine 5 hapa vya kawaida, ambapo kandarasi PNR yupo ameshachimba kimoja pale, kashachimba visima 3, anaendeleza kisima cha 3 hapo nyuma, lakini pia atachimba vingine vili vikamilike 5. Lengo ni kwamba maji haya yanaingia full time hapa na full time yanatoka na full time yanaenda kwa wananchi. Ndio maana kwa mahitaji ya watu wa Nzuguni ambao hayazidi lita milioni 4 kwa siku, na sisi hapa tuna lita milioni 7 na laki sita. Utaona kwenye taarifa yetu tunasema haya maji yatahudumia hadi Maomanyika, lakini anaweza kaenda hadi Ilazo na baadhi ya maeneo ya Ipagala na Mlimwa C kwa wingi wake. Kwa hiyo tukiwa na hiyo continuous flow, maana yake maji yatakuwa na pressure kuweza kurudi mpaka kule nyuma.
Aidha, mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu Charles Mamba alisema rais ana nia ya dhati ya kumtua mama ndoo kichwani, hivyo mradi huo ni juhudi zake katika kuhakikisha Dodoma kunakuwa na maji ya uhakika.
Mama Samia ana jicho la mwewe. Jicho la mwewe. Kwa nini jicho la mwewe? Mwewe anaweza kuwa juu sana kule, lakini akasema anakwenda kuchukua kifaranga yule pale. Mama Samia anachukua, anaweka wa. Maji yanatoka. Maji yanatoka kwa viwango. Na mimi niseme Mwenyezi Mungu amjalie afya mama huyu. Kwa maono yake na kwa namna ambavyo amedhamiria kulitendea haki taifa hili. Haya maneno hatumpambi mtu, tunaona kwa macho.
Yaani ukitaka kusema tofauti ni wewe kujifurahisha, lakini kazi ya Mama Samia inaonekana. Mtu anashangaa kwamba maji yanatoka mlimani. Sasa yanatoka, unashangaa tena? Yanatoka, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi. Maji yanatoka mlimani, sio kuna chanzo, yamechimbwa chini. Mama Samia anafanya kazi, lakini kwa sababu amedhamiria kuwatua ndoo wakina mama kichwani, na sasa kwa Dodoma inaenda kukamilika kwa kiasi. Mradi wa Falco tumesikia, nilikuwepo kwenye mikataba ile wanatiliana sahihi, niliona, na hapa nimekuja zaidi, yani huu mradi mimi nasema ni wa kwangu. Kama ungekuwa haukufanikiwa, watu ambao wangesema vibaya ni pamoja na mimi. Tafsiri yake tuliwadanganya. Sasa maji yanatoka, na mkuu wa wilaya nikutie moyo, miradi yako yote unayoisimamia wewe simamia, wala hatuna sababu ya usikie mwingine amesema asante au nini. Mungu wa mbinguni atakulipeni kwa wakati.
Mganga mkuu wa Dodoma Daktari Best Magoma alitoa ufafanuzi kuhusu ugonjwa wa surua na kusisitiza wazazi kuwapeleka watoto wao katika vituo vyote vya afya kwa ajili ya kupata chanjo ya ugonjwa wa surua kwa lengo la kuepukana na maambukizi kutoka kwa wagonjwa wengine. Aliyesema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwao jijini Dodoma.
Huwa inapotokea tunapata mteja yote, mgonjwa yote katika vituo vyetu ambaye ana dalili ambazo zinaendana na ugonjwa wa surua, ambazo dalili kuu ni kukohoa, vipele mwilini, homa, macho kuwa mekundu. Huwa tunachukua sampuli kwa ajili ya kujiridhisha kama ana tatizo hilo, na wakati tukiendelea na matibabu ya muhusika. Huo ni utaratibu ambao tunaendelea katika mkoa mzima kwa kufuata miongozo ya wizara yetu ya afya. Na Dodoma Jiji walikuwa wakitekeleza hilo, na mwanzoni mwa mwezi wa Novemba walichukua sampuli na wakagundua kwamba kuna wagonjwa wanne ambao kwa dalili hizo zinaendana na surua, kwamba walidhibitika na vyombo vya maabara kwamba wana ugonjwa wa surua. Lakini wagonjwa husika kwa taarifa ni kwamba walitibiwa na wakapona na wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Ni watoto ambao walikuwa ni wa familia moja, ambao katika ufuatiliaji wake tuligundua kwamba walikuwa hawakuweza kupata chanjo siku za nyuma, na waligundulika hatua ya kwanza kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Sasa baada ya hapo, hatua ambazo zilifuata ilikuwa ni kuendelea kuimarisha ufuatiliaji katika ngazi ya jamii, utoaji wa elimu katika ngazi ya jamii kwa njia mbalimbali, kutumia vyombo vya habari, mikutano na maeneo mbalimbali hata ya ibada, ili kama kuna watoto wa jinsi hiyo katika ngazi ya jamii wana dalili kama hizo, wajitokeze waende kwenye vituo vya huduma za afya kwa ajili ya kuweza kutibiwa pamoja na kuchunguzwa na kujiridhisha. Ndio hilo limekuwa likiendelea, na hadi sasa kwa taarifa tulizonazo hakuna mgonjwa mwingine ambaye amedhibitika akiwa na dalili hizo. Wale wanne wa familia moja wamepona na wanaendelea maisha kama kawaida. Kwa sasa naweza kusema hatuna mgonjwa wa surua ambaye hajatibiwa ambaye yuko katika eneo, lakini tuna jukumu la kuendelea kufanya ufuatiliaji katika ngazi ya jamii ili kama yupo mwingine yote ambaye ana dalili hiyo, ili kwamba aweze kutibiwa mapema. Na mojawapo ya mkakati wa matibabu ya ugonjwa huu ni chanjo, kwa sababu ni ugonjwa unaozuilika kwa chanjo. Na ndio maana tunawahimiza wananchi wote, hasa wenye watoto chini ya miezi 9, kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59, hususan hasa wale ambao hawajapata chanjo, wapeleke watoto wao kwenye vituo vya chanjo, vituo vya huduma za afya, ili waweze kupatiwa chanjo, kwa sababu ugonjwa huu unazuilika kwa njia ya chanjo. Kwa hiyo ndio ni wito ambao tunautoa, na pia wananchi wakiona dalili zinazofanana na hizo wasisite kwenda kwenye vituo, kwa sababu watakapowapeleka itatusaidia si kujua ukubwa wa tatizo na vile vile namna ya kuweza kulikabili. Kwa hiyo naomba pia niwatoe hofu, hakuna haja ya kuwa na hofu kwamba kuna hali ya kutisha au kuna taharuki yoyote. Kwa hali tulivyo nayo mpaka sasa ni hali ambayo naweza kusema kwamba iko chini ya kuweza kuwa contained, na kwamba tunaendelea na ufuatiliaji na kutoa elimu tukiwatumia hata pia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kupita katika nyumba ni nyumba kutoa hiyo elimu. Na hili pia linatufundisha wazi kabisa kwamba chanjo za hususan za watoto wadogo Zinasaidia kuondoa milipuko ya magonjwa.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma inatekeleza mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya, mradi unaotekelezwa kwa muda wa miezi 6 na unajengwa katika kata ya Nala kupitia fedha kutoka serikali kuu, ambapo kwa sasa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kimeshapokelewa kwa ajili ya ujenzi huo. Akisoma taarifa ya mradi huo wa kamati ya siasa ya wilaya ya Dodoma, mganga mkuu wa Jiji la Dodoma Daktari Andrew Method alisema kukamilika kwa mradi huo kutaleta manufaa makubwa kwa wakazi wa Jiji la Dodoma ambao walikuwa wakitibiwa kwenye zahanati na vituo vya afya.
Tunatekeleza ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo kimsingi hospitali hii itakwenda kuhudumia zaidi ya wakazi 765,179 wa jiji la Dodoma. Na chimbuko la mradi huu limetokana na uhitaji, kwani halmashauri ya jiji la Dodoma ambapo wilaya yetu ya Dodoma mjini imekuwa haina hospitali ya wilaya, na matokeo yake wananchi wamekuwa wakitibiwa katika ngazi ya zahanati na vituo vya afya na kwenda moja kwa moja kwenye hospitali za rufaa, aidha hospitali ya mkoa au hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa. Na hali hii imekuwa ikipelekea msongamano mkubwa wa wananchi katika vile vituo, lakini pia kuwaongezea gharama za matibabu. Kwa hiyo uwepo wa hospitali hii maana yake unaenda kuondoa lile ombwe la ngazi za kimatibabu ambayo lilikuwepo kati ya vituo vya chini na hizi hospitali kubwa za mkoa pamoja na hospitali za kanda. Mradi huu unatekelezwa kwa muda wa miezi 6 ambao utekelezaji wake umeanza mwezi wa 9 mwishoni na unatekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu, ambapo mpaka sasa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kimepokelewa. Awamu ya kwanza ilipokelewa shilingi milioni 500, ikaongezeka milioni 500, ikawa bilioni 1, ujenzi ukaanza. Na katika bilioni 1 tumeanza kutekeleza jengo la OPD, yani jengo la wagonjwa wa nje, lakini pia tunajenga jengo la kina mama ambao tunasema ni maternity complex ambayo itakuwa pia na maeneo ya watoto njiti, lakini pia tunajenga jengo la maabara, lakini pia tunajenga kichomea taka. Lakini pia baada ya kupokea hizi shilingi milioni 500 nyingine ambazo zimepokelewa mwezi huu, hizi fedha zitaenda kuongeza idadi nyingine tena ya majengo matatu ambayo tathmini sasa inafanyika ili kuona majengo ambayo tutayaongeza na kazi hiyo iweze kutangazwa, kazi ya ujenzi iweze kuendelea kwa majengo hayo mengine. Lakini pia katika ujenzi wa maeneo haya, mara baada ya mradi huu kukamilika utakuwa na faida kadhaa. Mojawapo, akina mama wajawazito watapata nafasi ya kujifungua bila kuwa na kuhangaika kwenda mbali katika kupata huduma hizi, kwani eneo la Nala lote lilikuwa lina kituo cha afya la hospitali ya wilaya, lakini pia katika jiji la Dodoma. Lakini pia mradi huu utakuwa ni kiungo cha vituo vyetu vya afya vya Ring Road ambao vinajengwa vinne katika ujenzi wa barabara ya Ring Road ambao vitakuwa vinaweza vikaleta rufaa katika hospitali hii.
Kwa upande wake, katibu mkuu CCM wilaya ya Dodoma alipongeza halmashauri kwa kuwa tayari kuanza ujenzi wa mradi huo na kusisitiza kuongeza kasi ya usimamizi wa mradi.
Kwa majina naitwa Sofia Kibaba, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Dodoma mjini. Leo tumeanza ziara ambayo ni ya ukaguzi wa miradi kwa maana utekelezaji wa ilani. Nitumie fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fedha nyingi katika jiji letu la Dodoma, hususan kwenye maeneo mbalimbali. Tumeona kuna ujenzi wa vituo vya afya katika jiji la Dodoma unaendelea kwa kasi kubwa, na bahati nzuri hata kata ya Nala ujenzi wa kituo cha afya unaendelea, lakini pia hususani katika ujenzi wa hospitali hii ya wilaya ambayo inaenda kuwahudumia wananchi 760,000 wa jiji la Dodoma. Na ninaamini mpaka unaenda kukamilika kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa wa watu, wataongezeka zaidi ya hapo. Kwa hiyo nitumie fursa hii nimshukuru sana, lakini pia niwashukuru wenzetu wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa utayari wao wa kuanza kazi ya ujenzi huu. Changamoto zilikuwa nyingi sana, sisi chama tulikuwa tunapata taarifa kupitia mkuu wetu wa wilaya, lakini hatimaye jambo likawezekana, michoro ikapatikana na hatimaye ujenzi ukaanza. Lakini pia nipongeze kwa kazi ambayo mmeshaifanya. Mimi rai yangu tu kwenu, tuendelee kuboresha kwenye eneo la usimamizi, kwa sababu nimesikia taarifa umeniambia ni miezi 6, ni midogo na kazi iliyopo hapa ni kubwa. Kwa tukienda hivi mwezi mmoja tu tayari umeshakatika, lakini bado hali iko hivi. Kwa tukiongeza kasi ya usimamizi, naamini kabisa miezi 6 inaweza ikafika tukafanikiwa. Lakini kasi ya usimamizi ikiwa ndogo pia miezi 6 hatutaweza kutoboa. Tunaweza tukajikuta tumeongezewa tena muda miezi minne mingapi mingapi. Lakini tukumbuke tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ni sehemu ya sisi kusema kile ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais nini ambacho kimefanyika kwenye Kata ya Nala, lakini katika jiji letu hili la Dodoma.
Kliniki ya ardhi imekuwa ni mkombozi wa wakazi wengi wa jiji la Dodoma kutokana na huduma zinazotolewa kwa kata nne kwa siku moja, ikiwemo utoaji wa hati miliki, control number, usikilizaji wa malalamiko, ulipaji kodi ya ardhi na kutoa elimu ya masuala ya ardhi. Wakitoa shukrani zao kwa viongozi wa jiji la Dodoma, wananchi waliofika kupata huduma hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Ijumaa Murshidi, ni mkazi wa Nkuhungu. Nina changamoto mimi ya masuala ya maeneo, lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi changamoto nimefika kwa mheshimiwa hapa, na changamoto yangu kama inaenda mwishoni. Lakini changamoto ni kubwa sana kwa hapa maeneo ya jiji la Dodoma. Changamoto ni nyingi sana, watu wenye viwanja wanapata changamoto kubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi kwa sababu mheshimiwa yuko hapa, changamoto hizi hapa zinatatuliwa kwa haraka sana. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru serikali yetu kwa kufanya jambo hili hapa, kuwaleta viongozi kuja kutusikiliza sisi changamoto zetu. Vile vile naipongeza serikali yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, kwa changamoto hizi hapa. Naona wengi wenye changamoto basi wanaruhusiwa sasa hivi kuja na waheshimiwa wote wako hapa. Kwa mimi kama mimi changamoto yangu naona kama inaenda mwishoni. Kwa hiyo mchango wangu mimi ni huu hapa.
Naitwa Joel Saidi Katala, ni mkazi wa Dodoma, mwenyeji wa maili 2, mtaa wa Mnadani. Niko hapa kwa ajili ya kufuatilia masuala ya hati na mambo yanaenda vizuri. Toka kliniki imeanza wiki mbili za kwanza na hizi wiki mbili za kwanza nimepata baadhi ya hati zangu, na leo tena niko hapa kwa ajili ya kufuatilia hati zingine. Ni jambo jema, lakini pia naishukuru serikali kwa ubunifu wa uanzishaji wa kliniki kwa mkoa wetu wa Dodoma. Ofisi ya mkurugenzi pamoja na waziri mkuu pamoja na wizara ya ardhi ambayo ni waziri wa ardhi kufanya na kuunda huu mpango. Limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likitusaidia sana na kututatulia matatizo, kwa sababu wana Dodoma tumekuwa na kero nyingi sana zinazohusiana na mambo ya ardhi, lakini kwa mpango huu wa kliniki imekuwa ni sehemu ya majibu yanayokwenda kutujibia wana Dodoma. Viongozi wetu tumewaona, waziri, naibu waziri, katibu mkuu, viongozi mbalimbali, kamishna wa Tanzania nzima wamekuwepo kila siku, wanasikiza wananchi na kututatulia majibu na kutupatia majibu. Migogoro ya muda mrefu imepatiwa ufumbuzi. Ninaamini ubunifu huu uendelee, na ukiendelea kama hii tuko kliniki ya pili wakaendelea angalau mwezi mmoja miwili, ninaamini kero zote za Dodoma tutakuwa tumezifikia mwisho. Kwa kweli nawapongeza na washukuru, naishukuru sana Tanzania, viongozi wetu wa rais na wasaidizi wake wote, mkurugenzi, makamishna, waziri wa ardhi Jerry Silaa, pongezi zake.
Watoto hutakiwa kusoma katika mazingira safi na salama ambayo hayataleta athari katika kujifunza kwao, ikiwemo usalama wa maisha yao. Ndivyo halmashauri ya jiji la Dodoma iliamua kuwa na nia ya dhati ya kuhakikisha hilo kwa kujenga uzio katika shule ya msingi Kaloleni, jambo ambalo linawalinda wanafunzi dhidi ya majanga mbalimbali. Akisoma taarifa ya mradi katika ziara ya kamati ya siasa ya wilaya ya Dodoma iliyotembelea mradi wa ujenzi wa uzio wa shule hiyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kaloleni, Mwalimu Edina Samuel, alisema uzio huo umejengwa kupitia mapato ya ndani, nguvu ya wananchi na wadau mbalimbali. Lakini pia mbunge wa jimbo la Dodoma hakuwa mbali katika kutoa mchango wake ili kazi iendelee.
Naitwa Mwalimu Edina Samuel Kagulumbega, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kaloleni. Ifuatayo ni taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa uzio shule ya msingi Kaloleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya msingi Kaloleni imekuwa ikitekeleza ujenzi wa uzio wa shule tangu mwaka 2019. Kukamilika kwa mradi huu kutaleta manufaa makubwa kwa shule. Mradi huu tangu kuanza kwake umeendeshwa kwa mapato ya ndani na ufadhili kutoka kwa wadau mbalimbali.
Utekelezaji wa mradi. Mradi wa ujenzi wa uzio wa shule ya msingi Kaloleni ulianza rasmi Juni 2019. Mradi ulianza na fedha za mapato ya ndani kiasi cha shilingi milioni 12 kupitia akaunti ya kata. Pia shule ilipata mifuko ya simenti 60 na tofali 1000 kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Hapa uzio ulijengwa kutoka mwanzo mpaka kwenye sehemu ya getini. Baada ya hapo ujenzi ulisimama. Mwaka 2020 shule ilipata ufadhili wa matofali 1200 kutoka kwa wafanyabiashara wa malori Mawada.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Dodoma ndugu Sofia Kibaba alisema uzio huo ni wa muhimu na unatakiwa kukamilika mapema na changamoto zote zinazoonekana zirekebishwe.
Ujenzi wa uzio wa shule hii ya msingi ya Kaloleni, zipo baadhi ya changamoto ambazo tumeziona. Pamoja na kwamba kuna kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya, lakini ni muhimu changamoto ambazo tumeziona kwa wenzetu wa jiji muweze kuzitekeleza kwa maana ya kuzitatua. Jambo la kwanza ambalo tumeliona ni kwenye eneo la kuingilia pale. Geti letu ni dogo sana. Sijajua wakati mafundi wanajenga nini kilisababisha mpaka vipimo vikaonyesha geti ni dogo kiasi kwamba hata gari kubwa likisema linaingiza vifaa huku ndani linaweza likagonga pale na kusababisha maafa, au linaweza likapita gari likaharibika. Kwa hiyo ni vyema sasa muangalie, na bahati nzuri injinia yuko hapa, muweze kuangalia namna gani ya kuweza kuparekebisha pale, kwa sababu huku kwenye haya madarasa tumeona kweli ni chakavu, lakini huko mbele ya safari naamini kutakuwa kuna ujenzi, kuna uboreshaji wa madarasa utakuwa unafanyika. Kwa hiyo kutakuwa kuna movement kubwa ambazo zitakuwa zinaendelea katika eneo hili. Kwa hiyo ni vyema lile geti liweze kurekebishwa. Lakini pia kuna upande ule mwingine tumeona kuna nyufa. Na tulikuwa tunajadiliana wenzangu hapa, zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha nyufa. Sasa hatutaki kuingia huko. Cha msingi, wakati zoezi la ujenzi linaendelea wa uzio, mrekebishe zile nyufa ili maafa mengine yasije yakatokea. Mvua zinaweza zikaja kubwa zikanyesha, na bahati nzuri tushapewa utabiri wa mwaka huu kwamba mvua za mwaka huu ni kubwa sana. Kwa sababu mvua zikinyesha na eneo lile lina asili ya maji, tunaweza tukajikuta kuta zinadondoka, zinaweza zikamwangukia mtu upande huu au kule upande wa barabarani, zikaleta changamoto. Kwa hiyo ni vyema hizo nyufa ziweze kurekebishwa mapema iwezekanavyo. Lakini kuna kingine ambacho nimekiona kwenye ukuta wa mbele. Umejengwa tu ukuta lakini hakuna nguzo. Sasa ili ukuta wetu uendelee kuwa imara ni muhimu nguzo ziwepo. Kwa hiyo fedha yote ambayo mtakayoipata kwa sasa hivi, jambo la kwanza kamilisheni nguzo. Kwa sababu serikali inatoa fedha nyingi sana. Na fedha hizo zinapotoa maana yake ziende zikatekelezwe na zikafanyiwe kazi kama serikali inavyokusudia.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, unaendelea kufuatilia matukio ya wiki kwa wiki hii ya leo, na hivi sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Timu ya Dodoma Jiji FC inashikilia nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League ikiwa na point 15 katika michezo 9 na imecheza michezo 9, imeshinda michezo 4, imetoka sare michezo 3 na imepoteza michezo 2, hivyo kuvuna alama 15. Akizungumza na waandishi wa habari, mwalimu msaidizi wa timu Kasim Liogope alisema Dodoma Jiji Football Club imefanya maandalizi mazuri kujiandaa na mchezo wake wa 10 dhidi ya Singida Big Stars utakaochezwa katika uwanja wa Jamhuri yamekamilika licha ya kuonekana ni mchezo mgumu.
Kwa upande wetu sisi kama Dodoma, maandalizi yetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida, asilimia kubwa yamekamilika na tunajua tunaenda kucheza mechi na Singida. Uzuri wanakutana na sisi tukiwa kwenye kiwango bora kabisa, hasa hususan katika michezo yetu minne ambayo imepita tumeweza kupata matokeo mfululizo away, lakini pia nyumbani. Najua tutakwenda kukutana na mechi ngumu, lakini wao wenyewe watakutana na mechi ngumu kutoka kwetu. Kwa hiyo hata sisi benchi letu la ufundi tumejaribu kufanya kazi yetu kikamilifu kuona namna gani mapungufu ya Singida yako sehemu gani, lakini pia tutaheshimu Ubora ambao wamekuwa nao. Kikubwa tu tunawaomba mashabiki wetu wa Dodoma waje kwa wingi. Leo tuko, kesho tuko nyumbani na matokeo yetu ya mwisho ya nyumbani tulifanya vizuri, lakini mechi zetu za away mbili tumepata pointi 6. Najua wamekuwa na hamu sana na timu yao. Kwa hiyo imani yangu kesho waje kwa wingi, hatutowaangusha.
Kwa upande wake, nahodha wa timu hiyo Emmanuel Martin alikuwa na haya ya kusema.
Mimi namshukuru Mungu kwanza tumeamka salama. Sina mengi zaidi ya kuongea kwa sababu tunaenda kucheza na timu ambayo tunaiheshimu sana. Ni sisi kama wachezaji tutafuata yale ambayo walimu wametuelekeza, tutayafanyia kazi. Kwa sababu tunashukuru Mungu tumecheza away, tumepata matokeo. Tunarudi nyumbani. Nyumbani ni uwanja wetu wa nyumbani. Tukicheza nyumbani tunakuwa tuko comfortable sana kwa sababu pia tuna washabiki ambao wanatushabikia, wanakuja kwa wingi, wanaipenda timu yao. Kwa hiyo tutaamini na tutaahidi hatutaweza kuiangusha Dodoma. Tutapambana kwa ajili ya Dodoma na kwa ajili ya washabiki wetu. Tutawasikiliza walimu na tutaifanyia kazi.
Msemaji wa Dodoma Jiji FC Patrick Semindu alisema katika kila mchezo ambao Dodoma Jiji itakuwa ikicheza na Singida Big Stars, basi wakazi wa Dodoma na kanda ya kati watambue hiyo itakuwa ni Central Zone Derby. Hii ni kutokana na ujirani wao. Aliyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari wakati wa utoaji taarifa za maandalizi ya timu juu ya mchezo wake wa 10 dhidi ya Singida Big Stars utakuwa ukichezwa katika uwanja wa Jamhuri majira ya saa 1 jioni.
Tunacheza Dodoma Jiji FC pamoja na Singida. Hii kwetu sisi ni Central Zone Derby. Hii ni derby ambayo haipingiki kwa upande wetu sisi, kwetu ni kama mchezo wa niseme sijui nitumie lugha gani ambayo inaweza kuwa rahisi, lakini niseme hivi vyo derby inaeleweka. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatamani kuanzia sasa tunavyozungumza, wana kanda wakati wagundue kwamba siku yoyote tutakapocheza na Singida, Singida atakapocheza na Dodoma, basi hiyo itakuwa ni dabi. Kwa nini inakuwa dabi? Ni kutokana kwanza na ujirani, lakini kutokana na kanda yetu jinsi ilivyo. Na ukiangalia kwa upande wetu team giants ni hizi mbili, Singida na Dodoma kwa upande huu. Kwa hiyo tukasema anyway, ili tuwape furaha wananchi wetu, ili tuwape furaha wapenzi, tuwape furaha wanaopenda mpira, basi hii moja kwa moja iwe ni dabi ya Central Zone. Na ndo nafikiri itakuwa ni opening, tunaanzia hapo. Sasa kitakachofuata ni baada ya dakika 90.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka kufikia hapa tunakamilisha matukio yetu ya wiki kwa wiki hii ya leo ya tarehe 20 mpaka tarehe 25 ya mwezi Novemba 2023. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, mimi ni Queen Peter. Asante kwa kuendelea kufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na kwaheri kwa sasa.